بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1439, katika darsa ya talkhisu sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam, leo biidhnillahi taala tutamalizia masala yaliyobakia katika masail yanayofungamana na dua al-istiftah, nao ni masala hal lilmusalli an yajma'a baina istiftahaini au akthar. Je, yajuzu kwa mwenye kuswali kukusanya zaidi ya dua moja katika adhiyatul istiftah? Bimaana, kwa mfano akaleta dua ulistiftah ya kwanza, akimaliza akaleta nyingine. Je, itajuzu? Akaleta kwa mfano alhamdulillah kathira au alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, kisha akimaliza akaleta Allahumma rabb Jibrail wa Mikail fatir as-samawati wal ardi ila akhiri, kisha akanyamaza akaleta Allahu akbar mara 10, alhamdulillah mara 10, mpaka mwisho wa ile dhikr. Je, yajuzu? Fikiri imefahamika ya masala. الصواب أنه لا يجمع بين أدعية الاستفتاح. قولي ya sawa ni kuwa sio sawa kukusanya baina ya adhiya za istiftah, bal ala almusalli an yunawwi'a bainaha, mwenye kuswali aweza kuleta hii mara ile, bimaana swala hii aweza kuleta dua nyingine, swala inayofuata akaleta nyingine, lakini asizikusanye zaidi ya moja katika swala moja. قال العلامة ابن عثيمين رحمه الله: فكل نوع ورد فإنه يجوز لك أن تستفتح به. Kila aina ya dua ya istiftah iliyopokelewa yajuzu kwako wewe Muislamu kufunguza swala yako na dua kama ile, walakin la tajma' bainaha wa inma taqulu kulla wahidin ala infirad, lakini usikusanye baina ya hizi adhiya, bali kila moja utaisema peke yake. Wadalilu ala dhalika, na dalili ya kuwa ni moja peke yake haijuzu kuchanganya zaidi ya moja, anna Aba Hurairata لما سأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أرأيت سكوتك بين التكبير والقراءة ما تقول؟ Abu Huraira radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule kunyamaza kwako baina ya takbir yani takbiratul ihram na kuanza suratul Fatiha, huwa pale katikati husema nini? Qala aqulu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mimi husema Allahumma ba'id baini wa baina khataayai ila akhir alhadith. Akamtajia hii dua katika adhiya alistiftah. Walam yaqul siwa dhalika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema isipokuwa hii dua moja peke yake, pamoja na kuwa ziko nyingine, lakini akataja moja. Fadalla hadha ala annahu la yastaftihu illa binaw'in wahidin faqat wala yajma'u bainaha. Hii ni dalili iko wazi kuwa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusanyi baina adhiya za istiftah zaidi ya moja, bali huleta moja peke yake. Wal afdalu an yatiya bihadha taratan wa bihadha taratan ukhra, na bora zaidi awe ataleta dua moja wakati mwingine, wakati mwingine alete nyingine. Lianna fi dhalika ihya lisunna, kwa sababu katika kufanya hivyo utahuisha sunna, kwa sababu zote hizi ni sunna ya Mtume sallam, alileta hii alileta ile. Kwa hivyo katika wewe kubadilisha hizi sigha utakuwa wahuisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa ahdaru lilqalbi wa ad'a lifahmi ma yaqulu, na kubadilisha hizi adhiya bimaana wakati mwingine ukaleta dua hii, wakati mwingine ukabadilisha, ndiyo moyo huhudhuria zaidi katika ile ibada ya swala yako unaoiswali. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa ni kitu kimoja wakirejelea, mwisho huzoea, na yale mazoea yakipatikana, basi itakuwa bila ya kufikiria lile jambo la nini latoka bila ya kufikiria. Na ndio ukaona wengi wetu sisi twashtakia kuwa mbona katika swala zetu mara nyingi akili zetu hazitulizani katika swala. Ukichunguza katika sababu, jiangalie haswa katika swala sirria, utakuta kuna baadhi ya watu sura anayoisoma mfano katika salatu dhuhri rakaa ya kwanza ni ile ile anayosoma kila siku, na rakaa ya pili pia ni ile ile anayosoma kila siku, hata ya kuhifadhi nyingine amezoea. Asri hivyo hivyo, nasoma ile ile sura. Sasa mwisho ya nini? Ni mazoea, na ikigeuka ikiwa ni mazoea, kutakuwa hakuna hudhuru alqalb, kwa sababu kile kitu kitakuwa chatoka chenyewe kwa kuwa amekizoea automatically, moja kwa moja. Kianza Allahu Akbar, ajua min suratul Fatiha, akimaliza tojua wadhuha wal-layli idha saja, ameshamaliza kwisha. Allahu Akbar, moyo wake utakuwa uko mbali kabisa. Hii mara nyingi yatokea, lakini jaribu wewe kila siku kubadilisha ile sura unayosoma, utaona kuwa akili yako sasa iko pale, wajua sasa nichague sura gani hii, moyo wako utakuwa uko pale katika ile amali. Kadhalika katika ad'iyatul istiftah, ukibadilisha tu lazima akili yako itakuwa pale kuwa leo nasoma si ile niliyoisoma jana, leo ni nyingine. Kwa hiyo kuna hudhurul qalb wa ad'a li fahmi ma yaqul, na hii ni zaidi humpelekea mtu katika kufahamu anachokisema. Allah subhanahu wa ta'ala katika daraja za kuharamisha pombe, mojawapo katika zile daraja alikataza waumini kuswali wakiwa ni walevi kabla ya kuharamishwa kabisa. Akasema, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Kwa nini amekataza watu kukaribia swala wakiwa walevi kabla ya kuharamishwa ile pombe? Kwa sababu anayeswali huwa hajui kile anachokisema akiwa katika hali ya nini, Ya ulevi. Huenda akatupa matusi pale ndani katika ile swala asijijue, na hili latokea kama yule amir aliyeswalisha salatul fajri na Ibn Mas'ud yuko nyuma yake na alikuwa ni mlevi. Yani baada ya Mtume sallam wale umara, kulikuwa na maumara fusaq ambao si masahaba, akawa swalisha salatul fajri, akaswalisha rakaa ngapi? 4 badala ya 2. Kisha alipotoa salamu akawaangalia akasema, azidukum, niwazidishie? Usemaje? Ibn Mas'ud akaangalia chini, subhanallah. Baada ya kuosha kuswalisha nne tena watuulize tuzidishie, sababu ilikuwa akili yake haiko sawa, ni mlevi. Na ndio Ibn al-Wardi akasema, kaifa yas'a fi jununin man aqala, ulevi ni kama kwenda kununua uenda wazimu. Maana ya ulevi ni kama kwenda kununua uenda wazimu ukauvaa. Bimaana sasa akili yako haifanyi tena kazi. Tulikuwa tuko kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amekataza mwanzo kabla ya kuharamisha pombe kikamilifu kuwa watu wasikaribie swala wakiwa ni walevi? Asema hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka muwe mwajua mnachokisema. Bimaana ule ulevi ukisharuka ndio walikuwa wakiruhusiwa kufanya nini? Kuswali. Lakini leo twaingia sisi kwenye swala ambao si walevi, lakini hatuna tofauti na mlevi, kwa sababu hatujui hata kile tunachokisema katika swala zetu. Ndio ukamwona mtu sijui ni swali ngapi mimi. Aweza ulizwa mtu imamu salatul maghribi rakaa ya kwanza nsoma sura gani, hajui, na ya pili hajui, ni swali tu. Lakini akili zetu ziko mbali sawa sawa na wale walioambiwa hata taalamu ma taqulun. Yani bimaana mtu aweza kurukuu akaleta dhikri za sujudu na akasujudu akaleta dhikri za rukuu, na habari hana. Hili lafanyika. Sasa katika dawa inayokusaidia kuwa na hudhuru alqalb ni ushike hizi adhkar za swala mutanawia mbalimbali, katika rukuu, katika sujud, katika istiftah, uhifadhi sura kadhaa katika Qur'an, uwe wabadilisha swala hii lete hii, swala nyingine badilisha. Itakusaidia mwenye kuswali akili yako kuwa katika nini? Swala. Ukijijua saina swali, lakini sitosoma ile sura niliyosoma wakati wa dhuhuri, asri nitasoma sura fulani na fulani. Utaona ukiswali akili yako iko pale, kwa kuwa sura nyingine unaisoma. Na katika rukuu umezoea subhana rabbiyal azim wa bihamdi, badilisha. Zimethubutu adhkar nyingine, subuh quddus rabbul malaikati war ruh, subuh quddus rabbul malaikati war ruh, subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Zote hizi ni adhkar na nyinginezo. Shika hizi mbalimbali, iwe katika rukuu ya salatul asri ni tofauti na ile rukuu ya salatul dhuhur. Lakini ukizoea moja utakuwa uenda nayo hiyo hiyo mpaka imekuwa sasa ibada ni mazoea. Kama anna fi dhalika tahsilu maslahat kull wahid min tilka al-anwa'. Kila aina ya dua istiftah ina maslaha fulani ndani yake. Kuna zile ambazo ni dua kama Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, na kuna nyingine ni adhkar za kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar kabira, alhamdulillah kathira, subhanallah bukratan wasila, arhamkallah. Na kuna nyingine ndani yake kuna kumsifu Allah na kuna dua ndani yake. Kila dhikr ukiangalia istiftah au dua istiftah utakuta ina maslah fulani ambayo hayako katika nyingine. Kwa hivyo katika kuleta mbalimbali utakuwa pata maslah yote yanayopatikana katika kila mmoja wa zile adhiya za istiftah. Fa inna kulla naw'in la budda lahu min khasiyya, Kila nao, kila aina ina hususia yake tofauti na nyingine. Thumma inna fi almudawamati ala naw'in duna ghayrihi hajran li ba'd almashru'. Na haya maelezo ameeleza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, kama sikukosea, katika mujallad wa 24 wa Majmu' al-Fatawa. Hakuna mfano wa maelezo alieleza kama hapa, ukurasa wa 248 kama sikukosea, kuanzia hapo kwenda mbele. Ndio nimepitia hapo mahali nikapaona. Lau kama si urefu wa yale maneno ningeanukuu tukayasoma min babil faida, lakini yatarefusha kikao, maana tafsil aliyoeleza ya ajabu sana, mzuri sana katika masala yanayofungamana na hizi adhkar ambazo zimethubutu aina mbalimbali katika swala na katika sehemu nyinginezo, na akaeleza faida zake nyingi sana rahmatullahi ta'ala alayhi. Sheikh al-Islam katika zile sababu alizozitaja ni kuwa kudumisha aina fulani ya hizi adhiya, nyingine ukaziwacha, ni kuzigura zile nyingine, ni kuzigura zile nyingine, na zote zipo kisheria. Wa hadha sababun linisyanihi wal-i'rad anhu, na hii ni sababu ya kuzisahau zile nyingine. Na ndio kaona mtu leo akiambiwa dua istiftah ajue ile moja tu, kakamata ile moja basi ndio hiyo hiyo tu ajua, na wengine hajui nyingine mpaka yona zile nyingine sasa hazimo, haswa awamu. Ukamwambia ami katika sujudu wasema neno subhana rabbil a'la, mwambie na nyingine. Je, mwingine akisema subhana dhil jabarut wal malakut wal kibria al azam, hiyo sijawahi kusikia kwa sababu umegura. Subuh Quddus Rabbul Malaikatu Ruh pia katika sujudu yasema mimi sijasikia, kwa sababu umegura zote hizi. Na kwa sababu ya kugura kwetu hizi adhkar tumekuwa tuziona ni geni, lakini Mtume sallama alikuwa zote hizi akizileta. Kwa hivyo itasababisha kusahau ilmu nyingi sana ambayo Mtume sallama ametufundisha, bali na kuzipuuza zile nyingine mpaka kufikia wakati wasikia hao wanaleta mpya sasa, kumbe katika sujudu kuna nyingine tena. Huku kwetu watu wanaistihzai na mazuka kweli kweli, samanini bwana, lakini ndio tulivyo sisi hapa. Tumeleleka na ule uzawa. Unajua uzawa, mmezaliwa mimi hapa basi najua dini. Nani amkudanganya? Na kule uliko usidanganywe, watu wa Mombasa wajua dini, usidanganywe ukafikiria mkweli, ukamwona mtu wa Mombasa ukafikiria mufti. Hamna lolote, vichwa mchunga, kichwa kama kabeji, ndani ukifungua ni mboga tu, hamna kitu. Kwa sababu ule ukweli hatutaki kukaa chini kusoma. Hiyo ndo tunalo. Tulilonalo sisi ni mdomo mkubwa kama uteo ule kuzungumza, ninazaliwa Muislamu, uzawa hautoshi bila kusoma. Nenda kasome. So sisi tukisikia sisi sasa hivi kuna dhikri hii, kuna dhikri hii imethubutu katika sujud, kwa mfano, utaona watu wafanya istihza na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikia mpya hiyo? Hebu funga mdomo, kaa chini, uliza imetoka wapi. Na mimi ushangazwa na watu wa bid'a. Mara nyingi watu wenye mdomo mrefu kama huu ni watu wa bid'a, haswa awam almubtadi'a masakin, kwa sababu hawakulelewa kuadhimisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu hakulelewa akisikia qala Rasulullah anyamaze kimya. Anayezungumza ni khairu khalqillah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, azungumza, haimbiwi ndio uonyeshe kuwa wampenda. Anapotajwa nyamaza kimya, mswalie, usikilize amesema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema kadhaa, fuata, ala al-ain wa ras, huna khiyari. Lakini sisi ndio watulivu. Mambo ya bid'a chungu mzima yafanyika, hautampata ami mubtadi akiuliza hii ntoka wapi? Lakini sunna za Mtume sallam zinapofundishwa utaona mtu yafanya nini? Istihza. Yaani hivi aishi Mtume sallam kwa mfano miaka 23 alingania watu katika Uislamu mpaka ukakamilika Uislamu. Kwa mfano, natoa mfano, Asifanye maulidi hata siku moja, miaka 23. Haya, Mtume sallam hakupata wakati. Twampenda zaidi Mtume kuliko masahaba. Abu Bakar miaka miwili khilafa yake alikuwa mashughuli na vita dhidi ya murtadin, hata siku moja kusoma maulidi. Haya, Abu Bakar afariki. Aja Umar zaidi ya miaka 10 khilafa yake, hata siku moja jamaa kupata nafasi ya kusoma maulidi. Ili haliulizwi hili, siku moja tu, moja tu, hatutaki mbili wala tatu, siku moja tu. Haya maswali wallahi hayajibiki na makhurafi, hawezi kujibu. Haya, Uthman zaidi ya miaka 10 khalifa, hata siku moja basi. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu miaka 5 au 6 khalifa, hakuna hata siku moja mfanya. Mwanawe Al-Hasan akashikilia takriban miaka 2, na yeye ni mjukuu wa Mtume sallam, hata siku moja kufanya. Asalala bado. Ad-dawlatul Umawiyya ikaisha yote, hakuna hata mmoja amefanya. Ad-dawlatul Abbasiyya na ad-dawlatul Umawiyya kuna mfano nani? Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, hawakufanya mpaka wakaenda wote. Hey wallah. Ad-dawlatul Abbasiyya ikaja na kuna mfano Harun ar-Rashid rahimahullah, wakapita makhalifa wote, hamna. Ikaja daula ya Kishia huko baada ya kupita karne zote hizi, wale ndo wakajua oh, kuna kusherehekea. Sasa nyinyi muulize maswali kama haya, hao mashehe wenu waulizeni maswali haya. Hawa wote hao waliopita wapotofu, mawahabi wote walikuwa mawahabi kuanzia Abu Bakar radhiallahu anhu twende mpaka ishe daula al-Abbasiyya yote, wote walikuwa mawahabi hao. Basi walipokuja mashia sasa wakawafundisha nini, ndio mkapata oh, kumbe kuna sunna Mtume sallam alisahau, sisi tumeikumbuka. Kukihuishwa sunna ambazo kweli alizifanya Mtume sallam, watu wafanya kejeli na istihza, lakini bid'a zafanywa, hakuna mtu yuauliza maswali kama haya, hayajibiki. Elewa, hakuna khurafi hata akawa na kilemba mita 10 aweza kujibu haya maswali. Awe na kilemba kikubwa kwenye kichwa ajibu haya maswali. Khilafa zote hizo zimepita za wote hao katika uongofu, hakuna hata mmoja juu hili swali. Kisha leo mmoja kutuambia asiyefanya ni mpotofu. Salala jamaa, nyinyi sisi si kweli. Wallahu musta'an. Almuhimu ilikuwa tuko hapa tukatoka kidogo kuwashambulia jamaa zetu ili asaa watakumbuka na wao warudi nyuma. Wakati mwingine yabidi kushambulia kidogo tu ili tukumbushane, asaa watu warudi nyuma. Wallahu musta'an. Tayeb. Kwa hiyo tumetaja sababu hadhihi qaida amma fi kulli ibadatin jaat ala wujuhin mutaaddida, katika kila ibada ambayo imekuja katika namna mbalimbali, hii ndiyo qaida, kuwa wakati mwingine ufanye hii, wakati mwingine ufanye hii. Wa hadha kathirun fi salah, mara nyingi katika swala utapata zile adhkari ziko tofauti tofauti, katika rukuu, katika sujud, katika i'tidal, katika istiftah, kila sehemu utapata. Hata tashahud pia ziko tofauti, hata salat ala nabii sallallahu alayhi wasallam ziko tofauti. Na hakuna mfano wa kitabu kilichokusanya masail haya na faida kama hizi kama kitabu cha Sifatu Salah cha Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi. Hakuna mfano wake kwa elimu yangu chache, tena haswa katika wanaovyuoni muasirin, ambaye ameandika kitabu kuhusu swala ya Mtume sallam kama mfano Sheikh Al-Albani. Na tunasoma ni talkhis, lakini ukirejelea pale utaona katika adhkar sujud amekusanya riwayat zote akaziorodhesha, Katika adhkar rukuu, i'tidal, ad'iyat al-istiftah, amekusanya riwayat zote zitaja pale. Kwa ukitaka wewe rejelea pale utaona. Katika sifa salati na sallam ni Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. وقد سئل الشيخ ابن عثيمين رحمه الله عن الجمع بين الاثنين، كساني بين استفتاح mbili، فأجاب لا ما يجمع بين الاثنين، hakusanyi baina mbili، لأنه لما سأل أبو هريرة الرسول صلى الله عليه وسلم ما تقول ما أجابه إلا بواحد فقط. Sababu Abu Hurairah radhiyallahu anhu alipomuuliza Mtume sallallahu wasema nini, hakujibu isipokuwa kwa moja peke yake, dua moja peke yake. Ma qala aqulu kadha wa kadha, hakusema mimi nasema hii na hii nachanganya, la. Fadalla ala annahu laysa min almashru' aljam', hii ni dalili kuwa si sawa kufanya nini jam'. Falqa'idatu fi hadha, kiufupi yani qaida, anna al-ibadata alwarida ala awjuh mutanawwi'a tuf'alu ala jami'i wujuhiha fi awqat mukhtalifa. Ibada yote ambayo imepokelewa katika njia mbalimbali basi hutekelezwa kama imethubutu zaidi ya njia moja, lakini katika nyakati mbalimbali zote hutekelezwa, mara hii mara hii mara hii, katika nyakati mbalimbali. Wala yujma'u bainahuma faljam'u bainahuma fi mawdi'in wahidin khilaf as-sunnah, azikusanyi baina yake, sababu kuzikusanya katika sehemu moja ni kinyume na sunna, yani mbili kwa pamoja ni kinyume na sunna. Wayukhsha ala man fa'ala dhalika al-ihdath fi ad-din, na yachelewa kuwa mwenye kufanya hivyo atakuwa amezua katika dini ya Allah azza wa jalla. Na hili jambo halijuzu. Wallahu ta'ala a'lam. Biidhnillah ta'ala, katika kikao cha Jumamosi insha Allah tutaanza kuzungumzia masala yanayofungamana na al-isti'adha, kujilinda na shetani kabla ya kuanza kusoma Qur'an. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.